Lakini kwa upande wetu kama sisi halipo, lakini kwa wengine lipo.
Kwa upande wetu. Amen.
Unakuta mtu huna chochote, unakuta unajitahidi sana, unatoa matoleo, lakini mwisho wa siku watu wanakwenda kujenga mahoteli kama manabii, wananunua magari makubwa. Sasa najiuliza hiyo hoteli labda kwa mfano, kuna wengi ambao tunafahamu pesa za matoleo, badala ya kufanyia kazi ya Mungu wanakwenda kuwekeza kwa niaba yao na familia zao, wanajenga majengo makubwa, magari makubwa, mahoteli. Kwa mfano mimi huwa sihamasiki sana kutoa kama sijui tunatoa kwa ajili ya nini. Nitakuwa tayari kutoa sana, lakini nijue kwamba tunatoa kwa ajili ya nini. Lakini kutoa tu alafu hakuna accountability inawarudisha watu nyuma, hasa mimi nikiwepo mmojawapo. Sasa wale ambao nyewe mnatoa huku kwa kujinyima, wao wanakwenda kuwekeza kwa ajili yao, sio kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unawashauri watu kama hao, kwa sababu tunashindwa kujua connection, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanatoa za kuteketezwa. Unaona? Sasa hatujajua kama connection ikoje kutoka kwenye kuteketezwa mpaka sasa ya kusaidia kazi ya Mungu, tunashindwa kupata link vizuri kwa wengine. Kwa hiyo naomba ukiweza tusaidie kupata hiyo link ya namna tunavyotoa na namna inavyotakiwa kufanya kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu binafsi kujinufaisha mwenyewe.
Nilikuwa napitia mtu mmoja anamshambulia nabii mmoja kuhusu vitu alivyonavyo. Asa hatujui wewe umejenga hoteli, hatujui umefanya hivi, hatujui umefanya hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta sintofahamu sana. Labda kabla ya kufika mbali niseme tu kwamba wewe unapaswa kutoa. Nilichoeleza pale mwanzo, nimesema asili ya utoaji ni ya Mungu. Tumejifunza juu ya kina Abel na Kaini, sadaka yao walikuwa wanatoa, wanafanya nini? Wanateketeza. Lakini tumejifunza kwa habari ya nani mwingine, mfano wa kutoa nani? Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaenda kutoa pia kwa ajili ya kufanya nini? Kuteketeza. Lakini hatujaangalia habari za Daudi. Kabla ya Sulemani kufika mahali anamshukuru Mungu anatoa, lakini Daudi alitoa matoleo yake ya kujenga hekalu la Yerusalemu. Sulemani alikuja kumalizia, yani alikuja kufanya ujenzi kwa matirio ambazo tayari zilishatolewa. Kwa hiyo sio kuteketeza tu, kuna kutoa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini sadaka za kuteketeza zilikuwa pia na maana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba kila kitu utateketeza. Hapana. Kuna vitu ambavyo unatoa vinafanya kazi. Huyu Ibrahim tunapoona anaenda kutoa mwanae Isaka kwa ajili ya kumchinja, lakini kuna mahali tunamuona Ibrahimu anaenda kutoa kwa mfalme wa Salemu sehemu ya 10 ya mali zake. Aliposhinda vita vya kumkomboa ndugu yake Lutu, zile nyara alizozipata kule, sehemu ya 10 alipeleka kwa mfalme wa Salemu, kuhani wa Salemu ambaye alikuwa anaitwa Melkizedeki. Sasa huyo ni Ibrahimu tu, na ni nyara kiasi gani aliziteka, alizipata yule kuhani. Na utamaduni Ibrahim sio kwamba ana ubuni tu, ilikuwa ni utamaduni kwamba sehemu ya 10 unaipeleka kwa kuhani. Na hatuoni yule Melkizedeki anatumia kwa ajili ya nini? Alitumia kwa ajili ya mambo yake. Chukulia kina Ibrahimu 20 au 100 wote wapeleke kwa Melkizedeki. Huyu Melkizedeki atakuwa na uchumi mdogo? Atakuwa na uchumi mkubwa. Atakuwa na uchumi mkubwa. Na kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapotoa Unajenga. Kwanza tunatoa kwa nini? Hilo swali lako unatakiwa kwamba kwa nini nitoe? Jambo la kwanza, kwa sababu nampenda nani? Mungu. Jambo la pili, kwa sababu ninapenda kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu ujengwe. Tunataka kufanya vitu vya maendeleo, pesa inakuwepo. Lakini jambo la tatu, unatoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hilo ni lazima ulijue pia, na wala moyo usiume unapoona mtumishi wa Mungu yuko vizuri. Hapana, kama hujui unatoa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu angeshuka ye mwenyewe angekuwa anakaa kila makanisa, lakini Mungu anatumia watu. Na wanasema hivi, watumishi wengi wanaofanya vizuri ni wale ambao wako full time in service. Watumishi ambao kazi zao haziendi vizuri ni wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kama part time. Sasa ukifanya kama part time, maana yake nini? Huna matoleo unayoyapata kutoka kwa nani? Kwa washiriki, ila una mapato unayopata kwenda Ndundu, kwenda kuchimba Chunya, kwenda kwenye biashara Dubai, kwenda Dar es Salaam, kwenda sijui wapi. Utakuwa mtumishi, lakini una mambo yako mengine unayoyafanya ya wanasema katika afya za kanisa, kanisa la namna hiyo haliwezi kufanya vizuri. Lakini kanisa ambalo mtumishi wake atafanya full time ataweza kuwa na kanisa lililo zuri, kwa maana ataweza kuhudumia wale kondoo wa Bwana kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Na sasa anapofanya hivyo, kwa mfano mimi kulipa watoto ada, natakiwa nimwambie mwalimu wa shule, naomba tuombe. They need cash. Wanahitaji nini? Na wakati huo wanahitaji cash, unafikiri kupata cash uwe wapi? Uwe kwenye kazi, uwe kwenye uzalishaji. Na kama hauko kwenye uzalishaji, maana yake kama kanisa litakuwezesha, wakisema watoto ada, unahesabu pa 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 pa, si chuo nini, pa, si, kwa sababu huko hakuhitaji nini? Maombi. Sasa mimi ni mtumishi, mimi ni nini? Hiyo haihusu. Inahusu nini? Pesa. Tumeumwa tena, kama hospitali zetu za leo na vyombo vya habari, mtu sikie na ukiumwa. Mmoja alikuwa anaeleza jana, anasema nilienda sielewi nimefanya nini, 80,000 zimekatika kwa haraka haraka. Matibabu Tanzania ni gharama. Mungu atusaidie tupunguziwe nini? Gharama za matibabu. Okay, ninarudi kwa swali upande wa pili, kwa mtumishi ambaye kidogo pale niendelee kidogo. Yule mtumishi ambaye ana waumini, unajua makanisa yanapishana system zake. Kuna makanisa ambayo zaka inaenda kwa nani? Kwa mchungaji. Na kuna makanisa ambayo zaka inaenda kwa nani? Kanisani. Na kanisa ndilo linampangia nani? Kwa hiyo kanisa ambalo linampangia mchungaji zaka au yani namna ya kujikimu itategemeana huruma ya wale wazee wa na ile ya wale ambao wakasema hapana, zaka inaenda kwa nani? Kwa mchungaji. Ile zaka inayoenda kwa mchungaji atakula sawasawa na kamba ya urefu wa kamba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu hapa tuna wafanyakazi wangapi? Tuchukulie tuna wafanyakazi 10. Watakapoleta zaka zao kwa uaminifu, na kama wanampa mchungaji, unafikiri huyo mchungaji ana hela kidogo? Ana hela? Na kama mtu ana waumini 1,000, Na hilo kanisa limeweka utaratibu wa zaka kwenda kwa, atashindwa kujenga hoteli huyo? Kama dhambi iko ni Mungu yeye na huyo mtu. Kama huyo mtu anaiba, mimi nakemea watu wanaouza muujiza kwa gharama, nakemea kwa nguvu zangu zote katika jina la Yesu. Hao watu si kazi ya Mungu. Ununue maji, ulipie sijui udongo kukomboa, sijui, wakati damu ya Yesu iliachiliwa ili sisi tukombolewe. Sijamlenga mtu, ninaongea tu kwa habari ya watu ambao tunasikia wengine wanafanya hivyo. Amen. Amen. Kuuza vitu, kuuza miujiza, kujipatia vitu kiutapeli kupitia watu wa Mungu, hizo pesa zitatuhukumu, tutafungiwa mlango mbinguni. Lakini mchungaji au nabii au mtume si sehemu yake kwamba atakuwa maskini. No, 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 no. Si kwamba hata miliki. No, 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 no. Si kwamba unaona sasa mchungaji anamiliki kitu, sasa unaona wachungaji wa siku hizi amenunua gari, so nitembee kwa mguu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, kwa hao watu sijui sana, sijawachunguza, ila niseme kwamba ukiona umeenda kwenye madhabahu, kwa sababu sio kila mtu atafia hapa, kwa sababu na hapa wengine wananisikiliza. Kama kanisa lako zaka ni kumpa mtumishi wako, kanisa lenu limepatana hivyo, toa matoleo kwa uaminifu kwa mtumishi wako, kwa sababu Ibrahim pia alitoa kwa Melkizedeki, kuhani anaitwa kuhani wa milele. Lakini tunaona sehemu ya 10 waliagizwa Walawi wapewe katika mambo ya Walawi 27. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Uwezo wa uchumi wa mchungaji. Kuna mmoja alikuwa ana staff. Amestafu na mafao yake. Unajua kuna makanisa yako very strict kwa ajili ya zaka. Sehemu ya 10. Ile sehemu ya 10 yote inaenda kwa nani? Kwa mtumishi. Sasa yule mtu alikuwa na stafu anapata karibu milioni 100 na kidogo hivi. Unafikiri sehemu ya 10 ya huyo milioni 100 na kitu kwa wale watu waliofundishwa na nidhamu ni shilingi ngapi anapata? Ni hela nyingi. Sasa akatengenezewa namna ya kuhamishwa kabla hajapata ile nini? Ile sehemu ya 10. Mtu amesota muda mrefu, ameomba muda mrefu, amekaa na huyo mtu muda mrefu. Yule mtumishi akasema, mimi nilitegemea angalau na mimi sasa nianze kujenga, lakini akawa amezuiliwa na yule mkubwa wa hiyo dhehebu akaja pale akasema, nitashikilia kwa sehemu mpaka pale ambapo kanisa litakuwa limepata mtu. Ile hela akaichukua yote yule mkubwa, yule baba akawa ameenda sehemu tena, ameambiwa tutakutafutia eneo la kwenda kuchunga huko. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa jibu la moja kwa moja, na kwa sababu tutakuwa na majibu mengi, inategemeana na kanisa lilivyo seti, na yote yanatoka kwenye maandiko humu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu nimeshika sana kitu hiki, Royce Jackie. Ukikuta wanafanya biashara wala usithubutu. Lakini kama umekuta ni utaratibu kwamba sisi tulioko humu tutafanya hivi, fanya hivyo, kwa sababu wana namna nyingine pia ya kujenga maendeleo ya kazi ya Mungu, wana namna nyingine ya kupeleka Injili, lakini ni makubaliano tu walioyaweka. Kwa Mungu akusaidie sana kwa ajili ya jambo hilo. Sijui kama utakuwa umeelewa, na kama kutakuwa na mahali hujaelewa, basi naamini Roho wa Mungu Ataendelea kutufundisha.
Na Biblia inahitaji kuisoma kwa utashi mkubwa na Roho wa Mungu mwenyewe ahusike kama ulivyofundisha Baba. Roho wa Mungu anafundisha mwenyewe na kuiona dhambi, hata kutoiona dhambi utaitoa tu kwenye Biblia. Ukisoma Biblia mahali pengine inasema ya kwamba dini iliyo nzuri, dini iliyo nzuri inasema wazi kabisa kwamba ni kuangalia wajane katika dhiki yao. Ndivyo inavyosema Biblia. Sasa wewe umechukua hela makanisani unaenda kuwekeza kama wewe, na ni utaratibu wa kwenu. It's okay. Na ndio utaratibu wa kanisa lako. Lakini kikubwa ni kuiogopa dhambi. Hilo ndio swala la msingi. Kuogopa dhambi, toa hela. Ukishagundua moyoni mwako mnashuhudiwa dhambi, achana nalo. Ukigundua kabisa hapa dhambi haiko kwako, songa mbele, tolea Mungu wako. Amen.
Amen.